Imeelezwa kuwa kukosekana kwa elimu ya masuala ya usafiri wa anga kwa Watanzania kunapelekea wanafunzi kushindwa kufanya chaguzi za masomo hayo, hivyo kazi nyingi kuchukuliwa na watu kutoka mataifa mengine. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mtendaji wa chuo cha usafiri wa anga Philemon Kisamo mara baada ya kusaini mkataba wa makubaliano na shule ya St. Patrick wa kufundisha masomo hayo, ambapo ameeleza kuwa nchi nyingi duniani zimekuwa zikikuza utalii kupitia sekta ya anga.
Mimi ni Philemon Kisamo, ni mkurugenzi mtendaji wa chuo cha Regional Aviation ambacho kina ofisi Dar es Salaam na Arusha. Chuo cha Regional Aviation kinaendesha mafunzo katika eneo la usafiri wa anga, na hili eneo la usafiri wa anga sio eneo ambalo linafahamika vizuri sana Tanzania. Ni eneo la elimu ambayo wenzetu huko nje wamelifanyia kazi vizuri sana, lakini sisi tumechelewa kidogo. Sasa chuo chetu kina mafunzo ya aina nyingi sana katika eneo la usafiri wa anga. Na kati ya hayo mafunzo ni ya ufundi wa ndege, ofisa mwekaji habari kwa ajili ya usafiri kwenye ndege, wale wanaokata tiketi kwenye ndege, mambo ya huduma kwa wateja na mengine. Pia tunawezesha wanafunzi kwenda kusoma katika vyuo vilivyosajiliwa kwa ajili ya kurusha ndege. Sasa tumeona tuingie makubaliano na shule ya St. Patrick Arusha ili tuweze kuwafundisha wanafunzi walioko shuleni sekondari waanze kuelewa usafiri wa anga ni nini na nini fursa zilizopo katika hili eneo la usafiri wa anga, ili wakimaliza shule waweze kuchagua kuingia katika eneo hili. Eneo hili kama nilivyosema halifahamiki sana Tanzania, lakini ni eneo muhimu sana kiuchumi katika ulimwengu. Eneo la usafiri wa anga kwa kiasi kikubwa ndio linawezesha utalii katika nchi nyingi, lakini pia linawezesha maeneo mengine kwa sababu kusafiri kwa anga ni haraka, kwa hiyo mtu hapotezi muda mwingi sana kufika pale anapotaka. Sasa kushirikiana na shule ya St. Patrick tunaona kwamba vijana wanaweza kuanza kupata hamasa ya kuingia katika eneo la usafiri wa anga, wakachagua kujifunza yale mambo yanayohusika katika usafiri wa anga ili waweze kujumuika katika hili eneo muhimu sana. Na tuseme kwamba mtu yeyote akishajifunza katika hili eneo la usafiri wa anga, ni rahisi pia kupata kazi mahali pengine popote ulimwenguni, sio lazima tu Tanzania. Kwa hiyo tungetaka tujenge vijana ambao wanafahamu hile eneo la usafiri wa anga waanze kulitumia kama sehemu mojawapo ya kufanikiwa katika maisha yao. Kwa hiyo ndio maana tumeona kwamba tuingie makubaliano na shule ya St. Patrick, tuwe tunakuja hapa mara moja kwa wiki, na wakati mwingine tutawachukua hawa vijana waende sehemu ambazo hii elimu inatumika, waweze kuona inatumikaje kwenye viwanja vya ndege, kwenye ndege zenyewe na vitu kama hivyo. Ili kuwafanya vijana waelewe hili eneo la usafiri wa anga, tutaendesha vipindi vya darasani mara moja kwa wiki hapa shuleni, lakini mara moja kwa mwezi tutawapeleka kwenye sehemu ambazo hiyo elimu ya usafiri wa anga inatumika, kwenye viwanja vya ndege, kwenye ndege zenyewe na vitu kama hivyo, au kukutana na wataalamu ambao wameshafanya kazi kwenye ndege ili wazungumze nao hasa elimu ya usafiri wa anga inatumika vipi, ili waweze kuwa na hamasa zaidi na kuchagua kuingia katika hili eneo. Usafiri wa anga sio rubani tu. Hata ukiangalia kwenye ndege yenyewe sio rubani tu yuko kule, kuna na watu wengine. Sasa wale watu wengine wote lazima wawe na elimu ya namna fulani, lakini pia ndege zinafanya kazi kwenye viwanja. Kule kwenye uwanja wa ndege kunahitajika watu wa aina nyingi sana wa kuwezesha ile ndege yenyewe kuruka, lakini ndege yenyewe haiwezi kuruka tu, lazima itengenezwe. Kuna watu ambao wanaiangalia kuitengeneza ile ndege na watu ambao wanawezesha usafiri kwenye ndege uwe salama. Kwa hiyo kuna watu wa aina nyingi sana wanafanya kazi kuizunguka ndege ili ndege yenyewe iweze kuruka kwa usalama. Rubani ni mtu mmoja kati ya wengi wengine ambao wanahusika ili kuhakikisha kwamba usafiri wa anga unawezekana.
Naitwa Mama Afrika Rispa Sanilo, ni afisa habari wa Regional Aviation College and Business ambao tuko Dar es Salaam, lakini vile vile tuko Arusha. Lengo hasa ya sisi kujiunga na St. Patrick kuhusiana na masuala ya aviation, tunawasihi wazazi wawape watoto waweze kuwa na machaguo ambayo yanaweza kuwafikisha mbali. Kuna baadhi ya wazazi wamekuwa na tabia kwamba kama yeye ni mwalimu anataka mtoto wake awe mwalimu, kama yeye ni pasta anataka mtoto wake awe pasta, mwandishi wa habari anataka mtoto awe mwandishi wa habari. Lakini sasa tunatamani watoke ndani ya boksi waje nje ili waweze kukutana pia na kozi ya aviation ambayo sio urubani peke yake, kwa sababu changamoto tulionayo kubwa kwa jamii yetu, wanakuwa na hofu kwamba mtoto anapoingia kwenye kozi hii ya urubani labda kutakuwa na ajali, kutakuwa na nini. Naomba niwatoe hofu, ajali zipo kama ajali zingine tu za kawaida, lakini kozi hii ni kozi ambayo iko vizuri na kiukweli ni kozi ambayo hata ajira zake ziko nje nje, na si urubani peke yake, tuna uinjinia, tuna vitu vingi sana ndani ya aviation wanapoingia. Kuna upangaji wa mizigo kwenye ndege, vitu ni vingi sana, na upatikanaji wake wa kazi, nasisitiza, ni rahisi, na ni kozi pia za muda mrefu na muda mfupi tunazo. Kwa hiyo ni wasii wazazi wawaachie watoto waweze kufanya machaguo katika sehemu zao za kuweza kufanyia kazi ama kitu ambacho wanakipenda tu, waache waweze kutafuta ni nini ambacho watakifanya kwenye maisha yao.
Kwa upande wake, mkurugenzi mwenza wa shule hiyo Mike Kanya amesema licha ya Tanzania kuonekana kuchelewa kwenye elimu ya anga kwa wanafunzi, lakini kwa jitihada zilizopo watapiga hatua.
Mimi ni Mike Kanya ambaye katika shule za Trust St. Patrick Schools ni mmoja wa wakurugenzi wa shule hizi. Leo hii tumeweza kushirikiana na chuo cha Regional Aviation na tumesign mkataba wa makubaliano, na makubaliano haya yanahusisha chuo hichi cha Regional Aviation kutuletea wataalam hapa shuleni kwetu ili waweze kuwafundisha wanafunzi wetu katika mambo ya elimu ya anga. Kwa hiyo tumepokea vizuri na tutashirikiana na hawa wenzetu kuhakikisha vijana wanapata elimu bora ambayo hawezi kuipata sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo kama tunavyosema St. Patrick ni shule nzuri, tunawasisitizia tu wazazi wote kwamba hii elimu ya anga inapatikana hapa sasa na waje, kwa sababu tuko makini na tutahakikisha tunasimamia hii program kama inavyotakiwa ili wanafunzi waweze kupata ambacho wanakihitaji. Kama inavyoeleweka, elimu ya aviation kwa upande wa Tanzania kidogo tume lag behind, lakini tuna imani bado tutaweza kufikia lengo. Tumechelewa ndio, lakini kwa sababu tayari initiative ipo, tutafika sehemu ambayo inatakiwa.
Kwa majina naitwa Talent Azaria Gustav, ni mwanafunzi wa Trust St. Patrick, ni nasoma kidato cha nne. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu nashukuru chuo hichi cha Regional Aviation. Pia mbali na masomo yetu ya kawaida tunayojifunza kila siku darasani, tumefurahi somo hili kuongezeka. Elimu tunayopata katika usafiri wa anga ni kubwa na ni zaidi ambavyo tulikuwa tunadhania na inaweza kutusaidia pia katika maisha yetu ya baadaye.
Katika mkataba huo, wanafunzi watapata elimu katika maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la ufundi wa ndege ambao watajifunza shuleni na kwenye viwanja vya ndege.
Naitwa Victoria Keo, ni mmoja wa wafanyakazi wa Regional Aviation. Regional Aviation tunajihusisha na masuala ya usafiri wa anga na biashara. Tumebase sana kwenye usafiri wa anga ambapo tunatoa kozi tofauti tofauti ambazo zinamwezesha mwanafunzi kufikia ndoto zake za usafiri wa anga na biashara. Tuna kozi ya Aircraft Maintenance Engineering, hawa ni maengineer wale wa ndege. Tuna Airport Operation, tuna Flight Dispatch, tuna Airfares and Ticketing, tuna Ground Operations pia na Air Cargo Introductory. Tunajitahidi kufikia wanafunzi wengi kwa masuala ya usafiri wa anga kwa kuwawezesha wanafunzi sio tu kujua usafiri wa anga ni ma pilot tu peke yake au ni marubani peke yake. Pia kwenye sekta ya usafiri wa anga tunaojihusisha nao sisi pia ni kwa wale wafanyakazi wote wanaojihusisha kwenye ndege, wale ambao wanaongoza ndege, Wapo tunatoa hizo kozi. Kwa hiyo tunamwezesha mwanafunzi kutimiza ndoto zake za usafiri wa anga, sio tu kuwa pilot, hata kwenye kazi zote zinazo operate ndani ya airport. Ni masomo ya usafiri wa anga na ni masomo ya usafiri wa anga tu peke yake ambayo mtu anaweza kama ameweza kidato cha nne akajiunga na kozi ya usafiri wa anga ambayo inachukua miezi 6 mpaka miezi 9 kumaliza kozi. Na hizi kozi za usafiri wa anga zinakuwa zimesajiliwa na mamlaka ya ndege ambayo ni TCAA, na pia tunakuwa na ushirikiano na IATA ambayo unaweza ukamaliza kufanya kozi ya usafiri wa anga ukapata cheti chako ambacho kitakuwezesha wewe kufanya kazi sio tu Tanzania, hata nje ya Tanzania.